And away from that, the rise in fuel prices continues to elicit mixed reactions, with Mvita Member of Parliament Abdulswamad Shariff Nassir urging Parliament to review regulations on fuel pricing. Nassir, in a statement to Parliament, asked the Speaker to convene the Energy and Delegated Legislation committees to review the criteria for fuel pricing, which he says have outlived their usefulness by failing to cushion Kenyans against exploitative tendencies. Nassir lamented that Kenyan fuel prices are among the highest in the world and the region in particular, and there was need to review how the prices are arrived at.
Hii kupanda bei bila mipangilio imeathiri bei ya chakula, usafiri, utengezaji wa bidhaa na bei ya kila kitu kwa jumla imepanda. Wakenya, Bwana Spika, wanaumia na hawawezi kujimudu kimaisha. Wengi wanahisi, ikiwemo walioko katika jumba hili, ya kwa EPRA wameshindwa na jukumu lao kubwa zaidi kuhifadhi Wakenya licha ya sheria ya Kenya kipengele cha 10 HH ya Energy Act kuwapatia nyadhifa za kuweza kuwalinda Wakenya, Bwana Spika. Bwana Spika, bei kupanda za petroli zaidi ni vigezo ama parameters zinazotumiwa na EPRA haieleweki, haiko sawa na haina mpangilio, mpaka bei ya mafuta katika Kenya ipo juu na hailingani na bei za nchi nyingine katika dunia nzima. Bwana Spika, ili Wakenya waweze kupunguziwa mizigo ya bei ya mafuta, naomba kamati mbili hizi za Energy na Delegated Legislation wachunguze na waingilie ndani EPRA kwa undani kuangalia njia za kubadilisha vigezo vilivyowekwa na regulations za 210 na Energy Act Petroleum Pricing na pia vile vile regulations za mwaka 2012, Bwana Spika.
Now, more than 400 traders at Uhuru